Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena ambapo tunakwenda kukualika kukwambia tu tunaelekea katika mwezi 15 Shaabani, na nikiwa sambamba na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutujuza kwa ufupi kabisa, lakini maneno aliyonyooka na fasaha zaidi, namna gani tunaelekea katika dua adhimu na adimu mno kwa kila ambaye yeye aliyejisajili pamoja nasi na wale ambao hawajajisajili, nini wafanye ili kuweza kuelekea dua ya mwezi 15 Shaabani, kwa maana yake ni kismati riziki, maana yake ni siku ambayo kila mmoja wetu anapewa bajeti yake ya mwaka mzima, lakini pia ni miongoni mwa siku ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja tu. Hivyo ni siku maalum kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi na wote ambao tuzunguka, hasa kwa yule ambaye anamtakia mema, basi muhamasishe sana siku hii sisi kukosa, ikiwa leo ni mwezi 11 Shaabani kwa sisi. Kwa hivyo na wewe hapo ulipo unaweza kuona namna gani zabakia, maki zabakia siku tatu tu pekee kuelekea ndani ya nisfu Shaabani, kwa maana mwezi 15. Naye daktari nakwenda kumuuliza hivi sasa ili tuende tukajue namna gani maandalizi yakoje. Je, na watu nini wanapaswa kufanya kuelekea mwezi 15? Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Bila shaka unaweza kuona nishati alionayo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na wewe hapo alipo kuwa na nishati iliyo imara, hasa ukijiona ni mmoja wa watu ambao waliojisajili katika dua hii ya nisfu Shaabani, kwa maana siku ya qismat riziki, ambayo bila shaka tunakwenda bakia masiku matatu tu pekee ambayo yanaondokea usiku wa nusu ya mwezi Shaabani. Je, wewe hapo ulipo umejiandaaje, kwa utaratibu gani, na nini unapaswa kufanya ili kuelekea katika kujisajili kunako dua hii ya nisfu Shaaban? Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunakwenda katika usiku wa nusu ya Shaabani.
Yalla ya Shaaban, sah
Na umeandaliwa, umepambwa na dua maalumu kwa kila mmoja, haswa kukusanya kinachopatikana kwa ajili ya wale wanaohitaji, hasa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
sah wa Ramadhan. Tayib.
Je, kipi kilichoandaliwa? Lakini pia kwa wale ambao bado nini wanapaswa kufanya, lakini pia na wale ambao hawajajisajili wanawezaje kujisajili sasa ili kuziwahi siku hizi tatu kabla ya kufikia usiku wa nisfu Shaabani?
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi, nisfu Shaaban kwa maana siku ya 15 ya mwezi wa Shaaban ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa ni miongoni mwa masiku bora sana, na ni siku ambayo bila shaka dua hujibiwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo siku pekee ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hupitisha bajeti ya mwaka mzima kwa waja wake wote kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Wote.
Hivyo dua hii ambayo tunakwenda kuifanya katika usiku wa nisfi Shaaban, mara nyingi sana dua hii imekuwa ikileta majibu makubwa mno, na watu wengi ambao wamekuwa wakiungana pamoja nasi huwa wanafanikiwa sana kabisa. Hivyo huwa tunafanya harambee maalum kama jinsi ambavyo tulivyowaeleza ndugu zetu katika klipu iliyopita. Hii ni maalum sana kwa ajili ya kukusanya kitachopatikana ili kuwaandalia wale ambao wana hali duni na hali ngumu, hasa tunapokwenda kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Cha ajabu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna dada yetu mmoja, yeye yupo katika ardhi ya Marekani.
Ya Allah.
Yeye sio Muislamu kabisa, lakini anasema nimesikiliza hii klipu imenigusa, nami nataka nitoe katika kile kipato changu Kadhalika nami katika dua hiyo na mimi niwemo, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kila la kheri. Tukamwambia fursa unayo, mashallah. Ikiwa mtu ambaye yeye sio Muislamu anaguswa na hili na anaona na haja ya kulifanya na analifanya jambo hili, tukusanye hiyo sadaka ili tukawapelekee wale wenye hali duni. Vipi wewe Muislamu unayepitia na mitihani ya aina mbalimbali, tumia fursa. Kama unaumwa, hii ndiyo fursa maalum kumwambia Mwenyezi Mungu aponye maradhi yako. Kama una mitihani ya ndoa, hii ndiyo fursa ya kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeneze sulhu katika ndoa yako. Kama una mitihani ndugu zako wamefungwa wapo jela, hii ndio fursa ya kumwambia ya Rabbi watoe jela. Lakini kama kuna watu wanasumbuliwa na kesi nzito nzito, hii ndiyo fursa ya kumwambia ya Rabbi ni nusuru kutokana na kesi hii. Na kama kuna watu majumba yao hayakaliki, kazi zao hazina faida, anafanya kazi sana na anapata kipato kizuri sana, lakini hakina baraka, kikipatikana tu ndio itatokea matatizo, ili mradi chote kisambaratike. Basi hii ndiyo dua maalum tunakwenda kuifanya mnamo mwezi 15 wa Shaaban, kwa maana usiku wa 14 kuamkia mchana wa 15 biidhnillah. Kumbuka leo hii wakati tunapozungumza hapa ni mwezi 11, maana tumebakia siku mbili tu tuingie katika nisfi Shaaban. Nawe fanya haraka, wasiliana nasi na kadhalika, tukupe utaratibu, utekeleze utaratibu huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huenda huu mwaka ukawa ni mujarrab kwa ajili ya majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na dua hii itakuwa live baada salati al-maghribi, yani kupitia chaneli yetu hii itakuwa live dua hii baada ya sala ya maghrib biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Kuna ndugu zetu katika ardhi ya Ufaransa, dada Isabela kafanya mambo makubwa kuhakikisha wale watu ambao wasiojiweza na wao wanapata faraja kupitia kipato alichopata yeye dada Isabela.
Ya Allah.
Kafanya jambo kubwa. Lakini kuna kaka yetu yeye yupo katika ardhi ya Marekani, na yeye kasema hapana, mimi siwezi kubaki nyuma katika suala hili, naye kafanya kitu kimoja adhimu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna mama yetu mwingine naye akasema hapana, na mimi nina familia yangu ina mashakili mengi kabisa, watoto wangu wana matatizo haya na yale, na mimi naitumia fursa hii, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanifanyia majambo yangu yakaenda vizuri. Mmoja katika ndugu zetu pia ambaye yeye yupo katika ardhi ya Oman, yeye akasema mimi ninafanya sadaka yangu kwa kiasi kile ambacho mlichoniambia, alafu nafanya ziada, nataka hiyo ziada ninayoifanya tupate wanyama watatu katika kuiendea hii dua. Wallahi amefanya kitu adhimu sana biidhnillah. Kwa hiyo tunakusanya kutokana na nguvu yako wewe ambayo unatutazama hivi sasa, wasiliana nasi tukupe utaratibu, alafu baada ya kupata ule utaratibu utekeleze. Baada ya kuutekeleza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutachukua majina yako tunaweka katika orodha ya siku hiyo, tunasema na Allah kumwambia ya Rabb, mja wako fulani ameguswa na hili naye akalitekeleza. Ya Allah, tunakuomba nawe guswa na jambo lake, mtekelezee katika hali ambayo anayoitaraji na kuitamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutahitaji majina yako wewe ambayo unajisajili pamoja nasi. Baada ya kukupa utaratibu na wewe ukautekeleza, basi inshallah mwezi 14 kuamkia 15 usiku wake ndio utakuwa usiku maalum kwa ajili ya dua. Na hapa zimebaki ni siku mbili tu. Tumia fursa ya leo na kesho kuhakikisha unatekeleza ule utaratibu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi mno wamefanikiwa sana kupitia katika dua hii.
Sahihi Sheikh.
Watu wengi sana wameona natija nzuri kupitia katika dua hii, na watu wengi sana wameomba sana dua hii iweze kufanyika, kwa sababu ni mwaka jana tu ndo ambayo hatukufanikiwa kuifanya, na ni kwa sababu tulikuwa safari.
Dua hii tukuvifanya. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini dua hii ndani ya siku bora bila shaka ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu. Mwenye maradhi huenda maradhi yakamuondoka, mwenye dhiki au mitihani huenda dhiki au mitihani yake ikamuondoka, mwenye mashakili haya na yale huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Bila shaka nadhani umemsikia kwa kina na kwa ufasaha wa hali ya juu sana Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Cha kufanya we ni nini? Ni kuweza tu kutupigia simu kwa namba hizo hapo. Unaweza kutupigia simu kwa WhatsApp, kutuma message kwa WhatsApp, au ukapiga simu ya kawaida au message ya kawaida, kisha ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa wa namna gani unaweza ukajisajili pamoja nasi kuelekea katika dua ya nusu ya mwezi huu wa Shaaban, kwa ni dua ambayo bila shaka kwa wale ambao tumewahi kufanya nao miaka kadhaa nyuma huku wameripoti matunda na matokeo bora sana, hasa kwa wale ambao waliokuwa na maradhi yaliwavuka akawaepuka, wakarejea katika afya zilizokuwa imara kabisa. Lakini pia kuna wale ambao walikuwa wanatafuta kazi kwa miaka mingi, kwa muda mrefu sana, walikuwa hawapati, lakini kwa hakika walifanikiwa kwa hali ya juu mno. Leo hii wanasherehekea matunda ambayo yalitokana na dua ya nisfu Shaabani, kwa maana mwezi 15. Dua hii ni maalumu sana, lakini pia kuna watu walikuwa wanatafuta sheria katika hizo nchi za watu huko, walikuwa wazipati kwa muda mrefu sana, ikafika mahala wana wao wakajiunga katika dua hii, hatimaye walipata makaratasi na hatimaye sasa hivi wanaishi kwa amani na utulivu wa hali ya juu mno wakiwa na sheria mikononi mwao. Kwa hivyo wewe hapo ulipo huenda unahangaika sana na mitihani aina kadhaa kadhaa, una ndoa kwako imekuwa ni mtihani, usikivu hakuna, maelewano hakuna, migogoro kila kukicha, kesi zinakuandama kila kukicha, una madeni ya kila namna. Hebu tumia fursa ya dua hii ya nisfu Shaaban ili uweze kunusurika dhidi ya haya mashaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujibu sana dua ndani ya usiku huu wa nisfu Shaaban. Je, wewe unakosaje na kwa nini ukose? Sababu zipi zitakupelekea wewe ukose kujiunga katika dua hii? Hebu chukua fursa, chukua hatua kutupigia kupitia namba unazoziona hapo, wasiliana nasi ili uweze kupata taratibu uliokuwa bora kabisa kuweza kujiunga na kujisajili pamoja nasi kuelekea katika dua ya nisfu Shaaban. Mimi nikwambie tu, chukua jambo kama ni sehemu jambo muhimu sana kwa upande wako, kwa maisha yako, kwa afya yako, kwa shughuli zako kwa ujumla wake, basi unaweza ukafanikiwa kwa 100%. Mimi ni sio mwenye mengi zaidi tukwambia, hebu chukua namba hizo hapo, wasiliana nasi kupata aliyekuwa bora kabisa na mwongozo wa namna ya kujisajili nasi ili uweze kuelekea katika dua ya mwezi 15 mwezi huu Shaabani biidhnillah. Kumbuka bakia masiku mawili tu, siku ya tatu ndiyo usiku wake inafanyika hii dua. Bado hujachelewa, nafasi unayo, tumia fursa hii kufikia katika yale malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.